Guys, what's popping? So girl here is a Chilk. Tunawakaribisha sana na tunaendelea kuwakaribisha sana hapa pa PMTV2. E bwana, kama bado hujatufollow mpaka sasa hivi basi hakikisha umetufollow. Leo bwana, nimekuja na bonge la story. Je, utataka kujua ni nani alitoa ile idea ya birthday ya Amara mtoto wa Marioo pamoja na Paula? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa za ndani ndani. E bwana, unaambiwa bwana, usiku wa kuamkia juzi, siku ya Jumamosi ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo. Wanamuita Bad Nation. Kwanza sisi kama PMTV2, sisi tunamwish bwana miaka mingi na baraka tele, happy birthday Amara. Lakini kulikuwa kuna sentensi fulani ambazo wakati ile siku ya birthday, ile kodi ambayo ilipangwa siku ya kwenda nao kwenye birthday kidogo ilileta utata utata fulani hivi katika mitandao ya kijamii, na watu wengi walitamani kujua, je, ni nani ambaye alileta ile idea ya birthday party watu kuvaa kama old school, au unaweza kusema yani ile kama kitototototo fulani hivi. By the way, watu walipendeza sana na tuliona baadhi ya wasanii mbalimbali kama kina Lulu Diva na wasanii baadhi wa Jua Kali na wengine na wengine kama kina Aunty Ezekiel, Wolper, Irene Uwoya walitokea maeneo pale ili kuweza kusherehekea pamoja na Paula, bila kusahau Hamisa Mobetto. Sasa unaambiwa ya kwamba kilichoshangaza watu wengi baada ya kumuona Lamata, Dola pamoja na Ashaboko unaambiwa kodi zao kama zilikuwa zina utata fulani hivi, haswa Dola, watu walikuwa wanajiuliza sasa, tukisoma kwenye comments like wanasema inakuwaje jamani, sawa ndio kavaa kitotototo Dola, lakini mpaka kumvalisha hadi na Pampers, eh? Creativity gani? Unajua wabongo sisi hatujazoea vitu hivi. Kwa hiyo kama watu wameona kama kitu fulani hivi kipya, lakini tukija kwenye industry ya sanaa, mimi na imani kwamba wanasema designer yeye kuna jicho lake pengine aliliona, ndio maana akaamua watu pengine wapendelee wavae nguo za design vile na Dola kuweza kuvaa vile, kuvalishwa Pampers na yale mavazi ambayo alivalishwa kama mtoto, na tukiangalia pia na mwili wake jinsi ulivyo umekaa kama baby girl. Na si hivyo tu, watu wengine wamecomment sana pia kwa Love Jua Kali like hey, mjano mjano fulani hivi, lakini by the way mimi naweza kusema watu walipendeza sana, ikiwemo naye Lamata walipendeza sana, na pia birthday mama si mwingine bali Paula pamoja na familia nzima. Ukiachana na hicho, watu kilichoibua zaidi kuweza waliona surprise sana kuweza kumwona Harmonize kuweza kwenda kwenye birthday ya mtoto wake Paula ambaye ni Amara, na watu walikuwa like these guys wamerudiana, wakutegemea kuweza kumuona Harmonize kuja katika usiku wa Amara pale, na aliweza kuperform pamoja akishirikiana inasemekana na baby mama wake si mwingine bali Kajala. Kuna muda kama Paula alikuwa kama kakubali kubali fulani hivi, lakini kama kuna muda Paula kuna macho alikuwa anamwangalia mama yake akumuibia ibia like who? Yeah? Is it really? Pengine labda hatujajua Paula labda amekubali kwamba Harmonize aweze kuwa baba yake. Watu bado tunajiuliza, najua nawe mwenyewe pia utatamani kujua, au sio? Na je, P-Funk kuweza kuwepo katika birthday ya mjukuu wake, mtoto wake Paula, namaanisha na baby mama yake baada ya kuwepo naye pale. Unajua kuna vitu fulani hivi kwenye birthday pale za chini chini, sisi wambea tukawa tunajiuliza. Lakini all in all, ili tuweze kukupa za ndani ndani zaidi za kufukunywa fukunywa huko, basi hakikisha unaendelea kutufuatilia hapa hapa kupitia PMTV2. Usisahau kusubscribe na kuweza kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi updates za kila siku. Je, utahitaji kujua mapokezi yamekuwaje kwa upande wa Paula baada ya kumuona mama yake Kajala karudiana na Harmonize? Basi hakikisha unatufuatilia hapa hapa. It's a girl here is a Chilk. Tukutane tena next time.